Ulikuwa unatafuta nini kwenye mlango wa babako? Nataka mmigeuke mimi sasa, mnaniona mimi punguani, si ndio eh?
Na pressure ule mwisho uje kudondoka bure, mwachana na mambo yangu. Niache jamani, niache.
Siwezi.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na OSAM, tupo na mama OSAM. Sijui kuna nini hapa. Nini shida mama?
Yaani hata sielewi huyu mtoto.
Vipi kwanza amani?
Amani itoke wapi? Hamna hata amani hapa, ni shari tu ilojaa.
Hutaki mwanao aje nyumbani kwa sababu amekuja nyumbani leo, mara nyingi unamfuata kwa Khadija, leo nimekukuta hapa nyumbani bwana.
Yaani sio kama sitaki, yaani nina maana yangu kumuita hapa. Ehe, uwe mtoto, hebu niambie, hivi unatafuta kitu gani kwanza nikuulize?
Yaani mama OSAM, wewe kila siku sijai kuja kwako sibwate. Au hutaki nifike kwako?
Sikiliza, usinione mimi nabwata kama chizi. Kabatini kwangu ndo na kwa babako moja. Ulikuwa unatafuta nini kwenye mlango wa babako? Kabatini.
Kwani wewe mimi umeniona mule nilikuwa nimefanya nini lakini
Umefanya nini? Nimekuta nguo zote zimechakuliwa chakuliwa. Unatafuta nini na kuuliza?
mama bwana na wewe. Kuna kitu nilikuwa natafuta.
Kitu gani ulichokuwa unatafuta cha kwako? Kwa nini usiniambie mimi mwenyewe unaingia moja kwa moja ndani kwangu na naanza kupekua?
Usingenipa
Nisingekupa wewe unataka nini? Sasa sikiliza, huko unakokaa kama wanakusawishi ndio utafute hati zangu, nataka kuuza nyumba. Kwa sababu ule mwanamke wako ule ana tabia chafu sana. Sasa nimekwambia sitaki mchezo huo tena, mwanzo na mwisho leo ukome, umenielewa wewe mtoto?
hayo maneno yako. Mimi mule nimeingia kwenye kabati, kuna vitu vyangu nilikuwa natafuta bwana.
Hivyo vitu wewe uvitafuta vitu vyako bila kuniambia mimi mwenyewe. Vitu gani ulivyoviweka mle? Kila chumba chako kile. Eh? Kila chumba chako nakuuliza mpaka uingie bila ruksa yangu mimi. Sasa nikwambie, umezunguka huko ukaona kisingizio siku ile, mama nataka mimi mama Khadija mkubalie, kuna issue mimi nataka kuchukua nimgeuke, sio anipe hati. Kwa hiyo nataka mmigeuke mimi sasa, mnaniona mimi punguani, si ndio eh?
Sasa kama unahisi nataka kuchukua hati basi ihamishe ndani. Maki mimi kwa sitaki kuchukua hati. Unafika tena kwenye masuala ya hati. Hati mimi ya nini?
Labda mnataka muuze nyumba.
Bwana mimi kule kuna kitu nilikuwa naangalia mule.
Haya, niambie kwa kitu gani ulichokuwa nakitafuta?
Nilikuwa natafuta kanzu ya baba nikaipunguze niende nayo kuoa.
Hey! Hivi una akili wewe? Mpaka umepanga kuoa, si unajinunulia kila kitu.
Sasa hela haijatosha ya kanzu.
Haya, umemwambia nani kuhusu ile masuala ya kanzu?
Kwa mama kumbe ningekufuata. Basi mama mimi kanzu sina bwana. Nimetafuta mule nimekosa.
Ushapekua, ushachukua hivyo kwa unavitaka, sasa ndio unaniambia habari hizo. Yaani mtoto, yaani nimeamini mtoto huna adabu wewe. Utaingiaje kwenye chumba cha mamako na babako ukaanza kupekua?
Sasa mimi si mtoto wako.
Na sasa amezaliwa humo chumbani na amekulia humo kwenye chumba.
Hata kama huwezi ukaingia chumbani bila ruksa mwenyewe.
Kwani mama si nilikuwa nalalaga mule mule chumbani.
Hata kama ndio ulikuwa unalala, si uko kwa mdogo.
Ulivyonihamishia chumba ushaniambia toka humu chumbani kwangu usiingie tena.
Sijakufukuza, lakini huwezi ukaingia bila mimi mwenyewe kuwepo.
Sasa mimi nimeingia nimeona humu chumbani kwa mama yangu sio vibaya nikaingia. Yaani huko nilikuwa ninatoka huko nina feeling siku zimefika kanzu sina. Kasema hapa subiri niende kabatini.
Na ungemkuta labda mama anavaa nguo. Au unachunguliaga kwanza ndio uone kama kuna.
Sasa mama mimi mwenyewe najua kama mama yupo ndani najua mpaka nimeingia nishachola rada zangu hayupo.
Maana umechungulia kwanza.
Nishakwambia mimi mwenyewe nishapiga rada zangu kama nimemwona labda njiani ndio nikakimbilia nyumbani.
Hati zenyewe umeziona sasa.
Hati zipo.
Ulizokuwa unatafuta. Umechukua.
Nimezihifadhi kwanza sija kashtuka.
Kwanza hebu kwanza nikaziangalie vizuri. Yaani wewe mtoto unanitafuta mimi wewe. Kunifanya mimi poyoyo sitaki. Unaniingiza mkenge kuhusu mambo yako imadi niingie laini, kumbe mnataka mniibie wewe na huyo mama Khadija wako. Sasa umuoi mama Khadija, nishakwambia. Yaani nishageuka, yaani nishagaili.
Ah, amekuchochea mama Latifa na wewe.
Mimi Latifa hajanichochea mimi Latifa. Latifa tunaongeaga mambo mengine tu, ila alikuwa ananigusia hayo mambo. Nikamwambia tulia kwanza, mimi niko busy na mambo yangu. Kwanza nilikuwa natafakari huyu mtoto anataka nini kwenye lile kabati? Na vitu vyangu nimekuta viko ovyo ovyo. Yaani nasema mwizi aloingia anatafuta sio kitu gani hela alivyochakua chakua. Kweli jamani?
Duble duble.
Yaani wazazi wengine bwana, mtu ukienda tu kidogo.
Kwani ulichoona cha maana tu mle kwenye kabati ati kwani ukusema nataka niibe vitenge vyako nikauze?
Yaani bora uibe kitenge, kwani watoto wa sasa hivi mna akili nyinyi? Mkishashikwa shikwa kidogo tu basi. Mtu uko lazi ukachukue vitu vya wazazi wako ukauze kama nyumba, kama Juma alichokifanya kitu gani vile?
Akishikwa shikwa nini?
Si basi na wanawake wakishikwa masikio.
Changanya.
Si anavutwa masikio, mimi sijui wewe nakupenda, sio mimi sijui nini, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, basi mtoto wa kiume analegea. Yuko lazi akauze hata nyumba. Yaani wewe hizo nyendo zako nishazijua.
Mimi mwenyewe kuanzia leo bwana, mimi nishachoka.
Umenielewa?
Kila siku mimi na wewe hatuna amani. Sijui lini amani itapatikana, mimi na wewe tutakaa tutaelewana. Kila siku mama Samu ushawahi kukaa na mimi tukapanga maisha.
Kutokana na tabia zako. Nolokukataza ndo nololifanya. Nisilolitaka wewe ndio unalifanya. Kwa nini unielewi? Hivi kwa unaenda sawa, mimi tungekuwa tunagombana mimi naye kila siku. Mimi mwenyewe nishachoka kupiga kelele na wewe. Mtoto gani usosikia wewe lakini?
Mbona nchi za nje mtoto anachokitaka ndo anachopewa. Akijulikana mtoto huyu anapenda kucheza mpira, anapelekwa kwenye mambo ya mchezo. Akijulikana huyu mtoto bwana huyu anapenda mambo ya upishi upishi, apelekwa hotel management. Akijulikana bwana huyu mtoto anapenda labda wizi wizi, anapelekwa huko kwenye machaka machaka huko.
Kwa jela.
Akajifunza ujambazi vizuri. Sasa wewe shajua mimi mwanao sitaki kupelekeshwa
Wewe unapenda mambo ya kusoma soma shule
sana.
na kucheza mpira. Kwa nini wewe hujapelekwa uwanjani na shule?
Anapenda kucheza, anapenda mipira huyu. Nimemnunulia jezi mara ngapi kipindi kile? Ya, unamnunulia jezi, viatu, nenda mpirani, anaenda kwa Mama Khadija, anapenda mipira huyu.
Ngoja aseme mwenyewe. OSAM unapenda nini?
Mimi napenda mpira, yani napenda kuumiliki uwanja.
Okay, na ambacho upendi?
Kupelekeshwa.
Kwa nini unampa ambacho hapendi mtoto wako? Eti Mama OSAM.
Namba yani wewe ujue unanitia hasira. Vitu kibao nishakugharamikia.
Afu ujue mama,
Alafu unasema eti mimi napenda. Wewe kuna kipindi sijakufanyia mambo ya mipira, nenda kacheza. Unaacha kucheza mpira unaenda kwenye mambo yako mengine.
yaani wewe mwenyewe una pressure, wewe mwisho uje kudondoka bure, mwachana na mambo yangu. Niache jamani, niache.
Siwezi kuacha mambo yako mpaka nikuone umeenda hivi. Wewe unapinda pinda tu nikuache kisa nikuache kwa ajili gani? Mbona kila ninachokuambia hutaki kunisikia OSAM wewe? Unataka niongee na nini? Mpaka ujue mama hataki. Sasa hivi unaniambia habari ya kuoa, unaingia kabatini unachukua kanzu. Kanzu si ukanunua kwani madukani upaoni mama nimepungukiwa kitu fulani. Na uwezo ukaniambia mimi nishakukatalia yule mwanamke kwamba mimi sina shida naye, simtaki.
Kwa
Kwani mama mimi nimeingia kwenye upande wa nani?
Kwa babako.
Muulize baba yangu, sijaongea naye.
Mbona mimi hajaniachia maagizo kwanza mtu fulani atakuja saa fulani atakuja kuchukua kitu fulani.
Hawezi kukuachia maagizo upande wake. Yaani mama OSAM.
Mama OSAM umeingilia vitu sio vyako.
Kabati letu hili tumegawana upande.
Moja.
Mimi ndo ninofua, mimi ndo ninokunja, mimi ndo ninonyosha kila kitu. Sasa yani akishapangua pangua nguo pale zikikaa vibaya atakuja kuziweka vizuri nani?
Wewe unajua.
Kama kuzinyosha atazinyosha nani?
Wewe.
Kwa hiyo atachukuaje kitu bila kunishirikisha?
Sasa kwa nini si vile vile?
Upande wa baba.
Ni upande wa baba sio wako.
Yaani hapo ndo kinachokuja, yaani upande ule ni wa baba.
Yaani anachomaanisha, ngoja kwanza nikwambie, anachomaanisha OSAM hivi. Mama, mbona hayo mambo unayoongea wewe hayakuhusu?
Yananihusu.
Au OSAM amemaanishaje?
Mimi sijamaanisha, mimi nitaweza nikamwambia mamangu ayamuhusu.
Eti kwa nini unakuwa kielele?
Mimi sio kielele.
Unasikia mama anakuambia sio kielele.
Sasa nani hapa kataja neno kielele kama si
Si kwamba yeye wewe umefanya kitu kwa babako, yeye ndo anakuja kuchukia. Kwa nini asichukie baba?
tatizo huyu na mzee mwenzie sijui hawakai chini wakapanga. Mimi nishaongea na yule baba bwana. Kaniambia wewe angalia kabatini kanzu ile kama bado nyeupe upe wake unang'aa. Ikikufaa kaipunguze uivae. Kaambia sawa. Basi mimi nikaondoka kufanya mambo yangu nilivyokuwa nipo free, nikaingia kabatini kuitafuta. Kasabu nishaongea na mlengwa.
Yaani kwa kifupi unachomaanisha ni kwamba hawa bado hawajajifunza maisha yale kukaa pamoja na babako na mamako.
Kukaa pamoja kivipi naye mtangazaji, mbona unanichanganya?
Si amesema yeye wewe na mzee mwenzio, maana yake nyinyi hamuongei, maana yake hamkai pamoja mkajadiliana, ndio unachomaanisha OSAM na kwa
Huyu naye mnafiki mnafiki sana huyu mtangazaji.
au wewe unamaanishaje? Labda sema mwenyewe.
Na maanisha sasa maana ninachokiongea mimi wewe unaongea kivyako.
Haya sawa basi ongea tena. Wewe umesema huyu hapa na babako wafanye nini?
Mimi nishasahau bwana. Na wewe mtangazaji usinichanganye. Mama anamwambia mtangazaji wako bwana.
OSAM unanichosha hii mtoto.
Unasema wewe babako umekaa umeongea naye, wewe babako akakubalia masuala ya kuoa?
Hana baya.
Hana baya. Mbona kwangu mimi kasema hataki kusikia ushenzi ushenzi.
Hiyo kwako wewe, mimi kwangu mimi mbona naongea naye fresh.
Yaani kwamba hana baya akifa aoze.
Yaani na akioza anuki.
Unaona? Ana magari kwake lakini hana hata msukule mmoja.
Sio mchawi mchawi.
Unasikia? Babake OSAM hana baya.
Hana baya.
Amepoa. Amepoa.
Amepoa wapi? Hajapoa. Hajapoa chochote. Mimi ndo nakwambia sasa.
OSAM amepoa hajapoa?
Hajapoa chochote.
Baba amepoa hajapoa?
Yaani hapa uzuri kungekuwa kuna namba ya baba. Tungepiga tuweke loud. Naambia bwana baba mimi naoa.
Ndio.
Si ushaniambia? Ndio hivyo basi nilikuomba mchango vipi?
Haina sikiliza, hamna masuala ya kumpigia simu, tumngojee alikosafiri mpaka arudi.
Sikilizia. Sasa aliposafiri mpaka arudi vipi?
Kwa sababu akiwa huko anaweza akakukubalia wewe akufurahishe wewe. Mimi nataka mimi wewe na baba yako tukae sehemu moja kama hivi tulivyokaa hapa na mtangazaji awepo, shahidi wetu wa nne.
Kwamba nini nyinyi mnachotaka kikubwa?
Ehe. Ndiyo umemkubalia OSAM aoe?
Kwamba anaweza akawa labda amekataa kuoa.
Hataki, mimi ndo alivyoniambia hataki.
Ngoja tumuulize. Hataki wewe, hataki OSAM aoe. Ngoja kwanza, ngoja tumweke. Halo?
Hey.
Naongea na babake OSAM?
Hey.
Okay, ongea kwanza na mwanao hapa. Muulize kwanza.
Shikamoo baba.
Mara vipi?
Safi baba, si nilikuambia maswala yangu yale ya kuoa?
Ehe.
Si tulishaelewana utanipa mchango?
Mchango gani tena?
Si nilikwambia mimi nataka kuoa ukaniambia utanipa mchango?
Si nilikukataza au?
Wewe umenikataza mimi kuoa baba?
Hey.
Ah, basi fresh.
Unasikia huko? Mama OSAM? Muulize sasa kuhusu kabatini kwanza.
Halo.
Halo.
Ba OSAM.
Hey.
Eti ulimruhusu OSAM aingie kabatini achukue kanzu?
Amechukua kanzu.
Amefungua kabati mwambie.
Sijamruhusu chochote, mimi nilimwambia akakataa, nilimkatalia kuoa, nashangaa tena.
Sasa kaja kafungua kabati lako, kapekua pekua, anasema alikuwa anatafuta yeye kanzu, mmekubaliana na wewe achukue kanzu. Mimi nashangaa wewe vipi humu ndani unataka nini kwa baba yako, kwenye kabati la baba yako? Au unatafuta hati? Hamna, mimi nimeshaongea na baba tayari. Mimi nikashangaa wewe utamruhusuji huyu aingie ndani akati bila kuniambia mimi?
Yaani sasa mtoto itabidi atafute kwa kwenda, kwa sababu simuelewi. Mimi analetea mambo ya ajabu, namkatalia kuoa, yeye bado anang'ang'ania kuoa. Sijui amepewa nini huyu naye.
Yaani ndio hivyo mume wangu. Kwa hiyo ni hapa mimi nishamwambia hamna kuoa mtu, yani asioe.
Na vipi akiwa ameiba hati sasa mle kwenye
Sasa mimi sijaangalia kama akituibia hati huyu mtoto, manake wanawake siku hizi matapeli.
sija kaiba hati wakauza nyumba.
Itabidi tuzipeleke kwa wakili zikakae mahakamani.
Haya poa, tutafanya hivyo. Ngoja nizitafute.
Ba OSAM. Asante bwana kwa ushirikiano. Si ngoja tuendelee kuongea hapa na OSAM. Tunajaribu kumkanya huyo anayemuoa ni mama mtu mzima mno.
Sasa labda mngetusaidia tuende kituo cha polisi, maana anakuwa msumbufu sana.
Haya.
Haya.
OSAM, babako amesema sasa tutapelekwa polisi sasa.
Mimi hapa sitaki tena kuhojiwa, sitaki chochote.
Hey.
Umechukia wewe, ulisema umeongea na babako amekuruhusu vipi?
Baba yenyewe mnafiki tu, akikaa na mama ana cha kuongea chochote. Mimi hapa sitaki kuhojiwa, sitaki nini nini. Hapa nishasema sitaki. Mama Khadija nampenda na namuoa, mtake msitake namuoa. Mmenipandisha mashetani, nilikuwa sitaki kuiba hati, sasa ndo naenda kuiba afu naitaka hiyo mahakama ije kusimama hapa. Baba akifa au ukifa ile ulisi analisi nani?
Kwa hiyo wewe unataka sisi tufe ili mradi wewe ulisi, si ndio?
Sumu ya panya muda wote inawahusu, kaeni vizuri.
Wewe usituchanganye, umenisikia wewe mtoto? Kumbe ndio malengo yako. Usije ukatu, mimi nilijua tu. Hamna kanzu, hamna nini. Wewe ushatumwa na mama Khadija. Sasa kama nishakustukia.
Yaani nakwambia
Wewe mtoto wewe.
tilipu hii mmeakanyaga wazee, yani mmeakanyaga.
Sisi tumeyakanyaga, umeyakanyaga wewe. Sikiliza nikwambia, usinibishie. Utamtafuta baba yako, utamtafuta mamako kuanzia leo. Na nyumbani kwangu sitaki ukanyage. Na namgoja babako arudi, utaona kitachokukuta.
Mtangazaji sikia. Ameniambia nyumbani kwake hataki nifanyaje?
Uwepo, uende.
Na mimi kwangu ninapoenda kukaa na mama Khadija sitaki ukanyage. Nenda kapange nguo kwenye kabati. Chochote utachokikuta hakipo, sitaki na mimi kwangu ukanyage.
Hey, we mtoto wewe. Wewe. Wewe.
Nenda, afu utaona utakuja huku na magoti, unapiga magoti utanifuata. Kama mimi kweli wewe mama, mimi mama yako. Utakuja kunipigia magoti unalia.
Khadija kashamroga.
Kashamharibu mwanangu, ndio maana mimi nilikuwa sisemi mimi mwanamke wale simtaki jamani. Sio kama mimi sipendi wakwe, napenda, lakini yule mwanamke sio mtu mzuri kwa mwanangu.
Kwamba mchawi au ni?
Sasa kumbe je, sasa ile akili yake mtu anaingia ndani anaenda kuiba kweli, anataka aibe. Alafu watu wananizunguka mimi, mnaweza kunizunguka nyinyi? Oh mama, mimi gi yake, oh mimi nataka wewe hujui kubali mama nimuoe, kuna vitu vyetu tuvitengeneze. Kumbe walikoamkia, walikolala mimi ndio nilikoamkia.
Kama tumeacha yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo, mambo yanazidi kuwa mazito.